Tusikilize hii firia.
Wanadhihirisha Uislamu lakini wanaficha kufru, na wanasema utume ulikosewa, badala kwenda kwa Ali ukaenda kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taban, huu ni urongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Jibril kwa itikadi ya Mashia ni maasum na Ali kwa itikadi ya Mashia ni maasum na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kwa itikadi ya Mashia ni maasum. Hivyo la yasturu minhum khata wala yashtabihun, hawezi kukosea wala hawezi kushtabihi. Lakini imekuja tufanye tahlil kwa hizi fidia, tuchukue kwamba tufaradhishe kwamba endapo mfano Jibrilu mfano akakosea akachukua risala badala ya kuipeleka kwa Ali kaipeleka kwa Muhammad, kama ambavyo iko hivyo, kwa sababu Mashia wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu, hizo takbirat mwisho wa sala, baada ya kutoka tu kwenye sala na sio ndani ya sala, ni mwisho wa sala, nabii tuelewane. Sasa hii risala ishtibah ya Jibril kupeleka risala kwa Muhammad, ambapo ilikuwa labda badala ampelekee Imamu Ali alayhi salam, tunaweza kuihalil au hapana? Tuchukulie faradhan kwamba ni sahihi kweli Jibril alikosea, badala ya kuchukua risala kuipeleka kwa nani? Kwa Imamu Ali kaipeleka kwa Muhammad. Kunaweza kutokea tahalili? Ndiyo, inawezekana tahalili kwa itikadi ya Kishia. Haya maswali yote yanatokana kwa sababu ni tuhuma, lakini ni vitu ambavyo mukabil anayetoa hizo tuhuma haelewi hata itikadi za Kishia ni nini. Sasa itikadi ya Kishia inakwambia hivi, Muhammad na Ali ni kitu hiki kimoja. Aliyun huwa Muhammad wa Muhammadun huwa Ali. Muhammad ni Ali na Ali ndiye Muhammad, na Qur'ani iko wazi, hadha nadhirun min an-nudhuri al-ula. Kwa kuna an-nadhir na kuna an-nudhur, na Mtume Muhammad anasema ana an-nadhir, na mimi ndio nadhir. Kwa hadha nadhiru min an-nudhur al-ula, nudhuru al-ula ni katika al-Imam Ali alayhi salam. Kwa utaona Mtume Muhammad ametoka katika nini? Nudhur, na yeye ametoka na hizo nudhur imetokana nani? Mtume Muhammad, kwa sababu ndiye al-haqiqa al-ula, ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo utaona Mtume Muhammad anasema Aliyun minni wa ana min Ali. Kwa utaona haya maneno umsambona kwendaje. Kwa hiyo utaona ana wa Ali min shajaratin wahida wa sairu nas min shajarin shatta, mimi na Ali kutokana na mti mmoja, chanzo kimoja, hakika moja, wa sairu nas min shajarin shatta, watu wengine wanatoka katika hakaiki tofauti. Kwa Ali na Muhammad ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo tuchukulie Jibrilu sasa kashtabi, kubadala kupeleka risala kwa Ali kapeleka kwa Muhammad, kuna tofauti? Hakuna tofauti, kwa sababu mtu ambaye yuko katika fil kharij ni hakika wahida, ni mtu huyu mmoja ambaye nani? Ndio huyo huyo Ali, ndio huyo Muhammad. Kwa hiyo hata ile ishtibaa ya kusema kwamba Jibril ameshtabi, bado hilo swali haliji, ile faradhi haiji ya kwamba ishtabaha ghalata au akhtaa, haiwezi kuja hiyo faradhi akilini kama mtu kweli unafahamu itikadi ya Kishia vizuri, haiji. Kwa hiyo je, ile neno ya kusema kwamba Jibril amefanya khiana ipo? Khiana ipi? Kwa sababu kama ilibidi ampelekee A lakini kampelekea B, haiwezekani, kwa sababu A na B ni kitu kimoja. Kwa hiyo hakuna hiyo A na B. Kwa hiyo yule anayetoa hizi shikalatu kwamba Mashia wanaitikadia kwamba wanaosema wanaokabiri mwisho wa sala Allahu akbar Allahu akbar, wanasema khana al-amin khana al-amin khana al-amin, Jibril alifanya khiana, Jibril alifanya khiana. Huyu mtu bila asas haelewi itikadi ya Kishia. Ndio msingi wa maswali haya, ndio uelewe. Ndio maana utaelewa mfano maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kumuhusu Ali, anasema innaka tara ma ara wa tasma'u ma asma, wewe unaona nachokiona na unasikia nachokisikia. Ku hamna tofauti kati ya Mtume Muhammad na Imamu Ali. Unaona, wahi inaweza kaja, Imamu Ali hana hijab, anasikia kila kitu na anaona kila kitu, bali Imam mfano katika riwayati unaona Kwenye Qur'ani, la yamassuhu illa almutahharun. Mutahharuna ni nani? La yamassu, yani la yafham, sio masi ile ya kisudi kwamba la yamassuhu illa almutahharun bilfath, ism maf'ul mutahharun. Kwa hiyo haelewi Qur'ani isipokuwa mutahharun, ahlul bait alayhim salam, alquranu natiq, Imam Ali alayhi salam. Ndio maana katika riwaya za ahlul bait alayhim salam kwamba la ya'rifu alqur'ana illa man khutiba bihi, hamna mtu anaweza kuelewa Qur'ani isipokuwa aliyehutubiwa na Qur'ani ambayo ni ahlul bait. Kwa ahlul bait, Imam Ali alayhi salam ni mukhatabun, amehutubiwa na Qur'ani kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi khatabahu alquran, sawa sawa, ni sambamba na Imamu Ali alayhi salam, hamna tofauti, hakuna tofauti pale. Kwa hiyo hizi shikalati zote zinatokana na adamul fahm limaarifati aqidati Shia, ni mtu kutoelewa vizuri itikadi za Mashia. Lakini sasa tuende kwa Masuni, tuende kwa Masuni kuhusu nani? Kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Wao wanamwonaje Mtume Muhammad? Kama Mtume Muhammad awalu au bidayati risala, badul wahyi, kumetokea nini? Ama ana biqari, mimi sisomi, sisomi, kagoma kusoma, yani hajui, hana irtibati ya Mtume Muhammad, yani Muhammad huyo wa Masuni hana irtibati, hana mahusiano na mbingu kiasi kwamba yani sisomi, nisome nini? Unaona, yani hajui, yani hana risala inamjia, lakini hajui asome nini, hasisomi kwa tafsiri tofauti tofauti. Maana biqari, kwa maana ya kwamba sisomi mimi, sisomi au nisome nini? Unaona, kwa hiyo hii haya mambo yote ni itikadi za Kisuni ambapo kwamba Jibrilu aliminya faghatani hata balagha minni aljahad, kwamba Mtume Muhammad aliminywa mbavu zake, unaona, kwa ukali sana. Fika kwa Khadija, Khadija akamwangalia, akabidi ampeleke kwa nani? Kwa mtoto wa ami yake Sheikh, ilikuwa ni mzee kabisa, Warqa bin Naufal. Warqa bin Naufal ndiye akasema kwamba hii ni namusun alladhi kana yanzil ala Musa, huyu itakuwa ni malaika ambaye alikuwa anashuka kwa Musa. Kwa unaona, ambaye huyu ilikuwa ni Nasara, ni katika manasara, kana yaktubu al-Injil. Sasa unaona, kwa hiyo ashahid ala risala kwa Masuni, mtu aliyeshuhudia utume kwa Masuni ni nani? Ni manasara. Aqida batila, itikadi potofu ndiye imekwenda kuthibitisha nini? Itikadi sahihi ambayo ni ya Kiislamu. Sasa inakuwaje itikadi ya Kiislamu sahihi, itikadi sahihi iende kuthibitisha itikadi nini? Itikadi batili iende kuthibitisha itikadi sahihi. Fama lakum kaifa tahkumun, hii imekaaje? Lakini sisi kwenye Qur'an, tizama Mashia anasemaje? Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmu alkitab. Imam Ali ana ilmu alkitab, kama ambavyo Mtume Muhammad nazala bihi ruhul amin ala qalbika, naona imeshuka kwa moyo wake, lakini elimu yake kwa nani? Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, elimu yote ya Qur'ani ipo kwa Imamu Ali alayhi salam. Wa man indahu, neno inda yani thabit. Ukishaambiwa ni indahu ilmu alkitab, Imamu Ali ana indahu ilmu alkitab, yani thabit indahu ilmu alkitab, elimu ya kitabu imethibiti kwake, ni mustaqirrun la yatazalzal, thabit, thabit, imethibiti kwa Imamu Ali alayhi salam. Sasa huyu ndo kafa billahi shahidan, huyu ndo mshuhudia, ndo mshuhuda wa risala. Naona sio Waraka bin Naufal. Unaona sasa hapo utaona itikadi ya Waraka, utaona madhehebu mbili, madhehebu ya Waraka bin Naufal na madhehebu ya nani? Ya Ali. Wallahu akbar. Mtihani. Madhehebu ya Masuni ni madhhab Waraka bin Naufal, Kwa ashahid ala risala kwa masuni ni Waraka bin Naufal, ama ashahid ala risala kwa mashia ni alimamu Ali alayhi salam. Alimamu Ali alayhi salam la yamassu illa almutahharun. Na utaona hawa wenzetu masuni ni mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa sana. Wanaweza kumfadhilisha Umar, Abubakar kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kitu cha kawaida, kwa sababu atasema Mtume lam yakhluf au lam yastakhlif, lakini Umar na Abubakar istakhlafu, waliacha khalifa, lakini Mtume hakuacha khalifa. Wakati ni muhimma mkubwa sana min muhimmati lislam, mambo muhimu katika Uislamu. Unaona hasa nani bora sasa? Bora ni Muhammad au bora ni Ali? Bora ni Umar? Umar istakhlafa, Mtume Muhammad lam yastakhlif, lam yastakhlif. Wameacha khalifa ambaye nani? Ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akamtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ndiye alimamu Ali alayhi salam. Utaona pia katika hata hadithi zao masuni, kwa mfano asema alaikum bisunnati, shikamaneni na suna yangu, yani Muhammad, wa sunnati alkhulafai rashidin. Sasa khulafa rashidin kwao ni Abu Bakar, Umar, Uthman, hivyo wa sunnati alkhulafai rashidin ambayo Imamu Ali alayhi salam alizikataa. Sasa unaona Imamu Ali kakataa maneno ya nani? Ya Mtume, kwa sababu alikataa sunnati shaykhain bisunnati wa sunnati alkhulafa ar-rashidin. Sasa addu alaiha bin nawajiz, hapa ndo pahala mahalu shahid, asema alaiha ala shudu ala madha, mbona hajasema alaihima? Amesema alaiha. Ni hadisi mukhtaraa, ujue kwa kinachopigiliwa msumari ni sunnatul khulafa ar-rashidin, sio sunnatul rasul, sio sunna ya Mtume. Kusema addu alaiha, yani inabidi yale magego yaangate suna ya makhulafa, sio yaangate suna ya nani? Ya Mtume. Ma lakum kaifa tahkumun, alhadith batil. Lakini sisi tunasema alkhulafa ar-rashidun ni alimamu Ali alayhi salam, kwa sababu ar-rushd iko kwake, ipo kwa alimamu Ali, Imamu Hasan, Imamu Hussein, mpaka kwa Alimam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Sasa hii ni tahalil fupi katika hayo maneno ya huyo hapo juu ambaye katika hayo maneno firia kwa mashia, kama ambavyo ziko firia nyingi sana kwa mashia, lakini ni ufahamu kwanza itikadi ya kishia iko vipi, ndipo uweze kuongea na wamahabi wenzako ili waweze kukuelewa, kwa sababu mashia wako tofauti na unavyoweza kudhani wewe. Mashia wako tofauti. Wassalamu alaikum.